Akili yako, ukombozi wa fikra. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Bwana atakupa akili katika mambo yote. Tupo hapa duniani, wakati mwingine akili yetu imefungwa, akili ya kimbingu. Amen, amen. Kasome Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Mithali 3:13, kama vile hekima ilivyo ulinzi. Hapa anazungumza kwenye hekima ilivyo ulinzi, kwenye ilisema kwenye Mhubiri 12 7:12. Anasema biashara mwenye ufahamu ina faida. Mithali 3:13, Suleiman, biashara mwenye ufahamu ina faida. Amen. Ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Akili, amen. Mithali 3:13. Kasome Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100. Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100. Nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa ufahamu kuliko wakufunzi wako. Mtoto wetu akifundishwa na mwalimu mwenye digrii moja, mtoto wetu ana digrii mbili. Ndio mpango wa Mungu. Amen. Akupe akili, haleluya. Akupe ufahamu wa kimbingu, haleluya. Rumi 12 mstari wa kwanza. Rumi 12 mstari wa kwanza. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu. Nia tafsiri nyingine unaweza kusema nafsi. Nafsi tafsiri nyingine akili, upate ukombozi wa fikra. Amen. Unatazamaje katika dunia hii? Amen. Mara nyingi macho ya vijana wa kiume 70% wanatazama mademu. Wanawake akipita angalia macho yao kutwa nzima. Macho ya wanawake yanatazama vitu dukani. 70% ya macho ya wanawake hutazama vitu. Ukiambatana na mwanamke Kariakoo utalia. Hapa duniani usife kama nyama. Kufa kitangulie kitu, mwimbaji binafsi, nabii, mtume, mwenyekiti wa vijana, mwinjilisti, usife kama nyau. Amen. Wakati mwingine naitwa rais wa mtaa akifa haozi. Mateja wameandika kwangu, rais wa mtaa akifa haozi. Hilo jina inatangulia rais wa mtaa. Hujaenda kuchaguliwa kwa mgeni maalum kwenye familia, hata kuwa mgeni rasmi kwenye familia hujachaguliwa. Mimi niliitwa siku moja mgeni rasmi kule Ngerela, nilikuwa na milioni 1 ya mtu, nimeikopa, nimeingia baba baba, nilitoa yote. Mgeni rasmi anakuwaga mnyonge, mgeni rasmi hela ya watu. Nimeanza kutoa 200,000, nikaona baba baba baba, wewe mpigieni makofi. Wewe kila wakati kazi yako kupiga makofi, hujawahi kupigwa makofi, utapigwa kofi. Amen. Nikapigiwa makofi bwana, nikatoa mpaka milioni yote ikaisha, na homa ilinipata wiki, lakini nishawahi kuwa mgeni rasmi katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Siku moja nilienda kanisa moja, kwaya wanaimba, na mimi nikiwa na hela mpaka mke wangu aichukue, ama sivyo nitaigawa yote. Mimi nimechimba madini kwa kugawa hela tu. Amen. Walipoimba kwaya wamenibariki, nikaanza kurusha bila kuangalia, kumbe nimenunua dola 200 na ile hela sio ya kwangu, dola 200. Sasa nimechanganya na hela nyingine, nilipotoa nikafikiri nimetoa buku, nikarusha pale ikasuka. Nikawa kwaya wamenisahau, nimetoa buku, kumbe dola 100. Nikarusha tena ya pili, wakasuka mpaka kuimba wakaacha, wananitazama, dola 200. Nikaona nimetoa kidogo, nikaingiza mfuko 30, na hela sio ya kwangu. Nimemaliza ibada, sasa mchezo naenda, nimeenda washroom kuangalia dola zangu hazipo, na ugonjwa nilipata kule kule, na masomo yote yameishia pale pale, na ibada yote imeharibika pale pale. Amen. Hukuumbwa kusaidiwa, umeumbwa kusaidia. Kuna watu wanafikiri wameumbwa duniani kusaidiwa. No, kila akiamka ndugu zangu hawani. Kocha wewe, kwani mimi nafikiri makao makuu ya Vodacom au makao makuu ya Tigo, toka wewe. Umeumbwa kusaidia, sio kusaidiwa. Amen. Kasome Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Rumi 15:1. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe, maana Kristo hakujipendeza mwenyewe. Kuna watu wakiwa wameumbwa kusaidiwa tu, yani yeye asaidiwe tu. Amen. Na ninyi mkilimbikiza mali mtapokea wageni mpaka mtajuta. Wewe limbikiza mali. Wengine watalala mpaka kwenye korido, hapa panatosha. Sio panatosha, kuna msosi. Panatosha wapi? Lete hela kanisani huko. Amen. Wewe limbikiza, kasome Zaburi ya 100, kasome Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, Mhubiri 5:11. Mali ikiongezeka walao nao kwa macho, kama alivyosema Mwakasege, wageni wote wako kwako. Usifikirie beautiful, no, iko hela na msosi upo.
Amen. Mpaka wengine wanalala kwenye korido, hata utambulisho utakushinda. Huyu nani? Shemeji yake babu, shemeji yake babu unamwita. Toka wewe. Amen. Haleluya. Hukuumbwa kupenda, kupendwa, umeumbwa kupenda. Huyo watu hawanipendi, akupende nani wewe? Nani wewe? Una madini wewe? Fabujoni, toka wewe. Umeumbwa kupenda. Amen. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Ngoja turudi kwenye neno. Kama wazazi wako walifia jangwani hawajaokoka, wewe una lazima uokoke. Amen. Wewe lazima ufike mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na ndio maana kichwa changu cha jana kimesema acha kutembea na taarifa mbaya. Amen. Kuna watu wanatembea na taarifa mbaya kweli. Sisi familia yetu, sisi ukoo wetu, mimi ndugu ameniacha. No, yupo Mungu akuache. Amen. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Amen. Mungu hamtupi mwenye haki wake. Amen. Zaburi ya 94 mstari wa 14. Mungu hakutupi, wanadamu wote watakutupa. Mimi tulipozaliwa ndugu zangu watano wote wamekufa na wazazi wangu wote wamekufa. Walipofika mwaka wa 50 kila mmoja amekufa. Hakuna roho ya kustawi kwenye familia. Hata mmoja alituaga. Mimi na mke wangu tumezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Sikukuu yetu yeye Rose John, mimi Richard Jackson, wote RJ. Tarehe 1 mwezi wa kwanza. Siku yetu ya kuzaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza. Yule kaka yangu wa kwanza alipokufa mwaka wa 50 akafa, mwingine akakufa mwaka wa 50 akafa. Wote watano wamekufa mikononi mwangu. Nimewazika mwenyewe. Yule wa mwisho akasema mimi tarehe 31 mwezi wa 12 2008 tukiwa pale Ubungo Kibango Riverside na mzee wa upako, kwa mzee wa upako pale, akasema nakufa tarehe hiyo nakufa. Tukafikiri msaa. Tarehe 31 mwezi wa 12 2008 saa 4 asubuhi akafia mikononi mwangu. Nikapata ganzi, nikamkunja kwenye mkeka mwenyewe, nikaita pick up, nikapanda kwenye pick up, nikaenda naye kumpeleka Amana Hospital. Hakuna jambo jipya duniani katika jina la Yesu. Tatizo sio kufa, unakufaje katika jina la Yesu. Lakini tunatamani vijana wasife mapema, washike siku, washike mkongojo. Amen. Mimi nilipofika mwaka wa 50 chupu chupu nife. Ningelegea ningelegi. Goma wakati mwingine kufa kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Sio unaumwa kidogo, chipsi, Fanta orange utakufa hiyo ni.